Je, wajua kuwa asali ni chakula cha miujiza? Na kwamba asali ndicho chakula pekee ambacho hakiharibiki? Ufugaji wa nyuki wa asali ni wa jadi, aghalabu kutoka mwaka 700 kabla ya Kristo. Inasemekana kuwa wanaakiolojia walipata asali inayokisiwa kuwa ya miaka 2000 iliyopatikana katika kaburi la Farao. Cha ajabu ni kwamba asali hiyo bado ilikuwa na ladha yake. Lakini ni nini hasa kinachoifanya asali kutoharibika? Asali ni aina ya sukari, maana yake haina unyevu au maji katika hali yake halisi. Ni mazingira yasiyoiwezesha bakteria au viumbe vinavyosababisha chakula kuharibika kuishi. Jambo lingine linalofanya asali kutoweka unyevu ni nyuki. Wakati nyuki wanapotengeneza asali, hupigapiga mbawa zake na kufanya unyevu au maji ambayo yangalipatikana ndani ya asali, hivyo kuifanya mbochi, kwa lugha nyingine nekta, kukauka. Ni kwa sababu hii asali imetumiwa kwa miaka na mikaka kama dawa, hasa kutibu vidonda, ugonjwa wa macho na ngozi. Rekodi za kiakolojia kutoka nchi za Sumeria na Misri zinathibitisha kuwa asali ilitumiwa kwa asilimia 30 ya dawa. Yote 9, 10 ni kuwa waweza kuhifadhi asali kwa karne 5. Kivipi wajiuliza? Maadamu uweke vizuri kwa kibuyu kisichofunguliwa kwa miaka hiyo. Ala, sasa wajua.